A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu zanguni wa Kiislam, insha Allah kwa wakati huu mfupi nitapendelea kuwakumbusheni katika kitu kimoja ambacho kuwa ni wajibu wa Muislamu au wa binadamu kukifanya kitu hicho. Kitu chenyewe ni at-tauba, ni toba. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Maana yake ni kwamba enyi mulioamini, rejeeni, fanyeni toba kwa Mola wenu, toba ambayo kuwa ni ya kweli. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuumba mja wake alijua kwamba mja wangu huyu katika kumuumba kwangu hivi basi sio mkamilifu, lazima atakosea, na ndio maana akaiweka toba, akaifaradhisha toba kwa waja wake. Na hakuna mwanadamu ambaye kuwa hakosei ila isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha pale aliposema ya kwamba kullu ibn adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun, ya kwamba kila mwanadamu ni mwenye kukosea isipokuwa mbora wenu katika wanaokosea ni yule ambaye kuwa anafanya toba. Na toba, ndugu zangu wa Kiislamu, mtu pindipo anapokosea anatakiwa abadir, afanye uharaka wa kurejea kwa Mola wake, afanye uharaka wa kurudia kwa Mola wake na kutubu, kwani hakika ya binadamu yupo katika hira. Hakuzaliwa, wakati alipozaliwa binadamu hakuwekewa muda maalumu ya kwamba utaishi miaka 15 au utaishi miaka 30, ya kwamba atajiwekea katika miaka yangu 15 nitaishi miaka 14 na hali ya kufanya starehe, halafu mwaka 15 nitaanza kazi ya kutubu. Haipo hiyo kwa binadamu. Hivyo mwanadamu kaumbwa yupo katika ghafla, muda wowote binadamu aweza akafariki. Hivyo sasa usiseme ya kwamba nitakuja kutubu muda fulani. Baada ya kusikiliza kalima hii, fanya uharaka wa kutubu, kwani wapo ambao kwa walisema ya kwamba nitakuja kutubu na kurejea kwa Mola wangu pindipo nikifikia katika hali ya maradhi au maradhi ya mauti, ila walikuja wakafariki hali ya kuwa wapo katika furaha. Na wapo ambao kwa walisema kwamba nitakuja kurejea au nitakuja kufanya toba pindipo nikishaoa, lakini maalasafi shadid walikuja wakafariki hali ya kuwa mtu tayari kashavaa guo la harusi, Mungu akaichukua roho yake. Wapo ambao kuwa walisema nitakuja kutubu kipindi fulani, lakini hata hawakufika. Maulama akasema, yupo katika mshairi aliyesema, idha asbahta fala tantadhir almasaa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, pindipo utakapoamka asubuhi basi usiongojee mchana, na pindipo utakapofika mchana basi usingoje asubuhi. Kwa ule muda ambao kuwa upo nao, basi fanya uharaka wa kurejea kwa Mola wako. Kwani ndugu zangu Waislamu, toba imefaradhishwa na ni faradhi kwa binadamu. Wama akthara akhtau linsan, na wingi ulioje kwa makosa ya binadamu. Mwanadamu ni mwenye kukosea na siku zote anakosea, na mtu anapotaka kurejea kwa Mola wake basi kuna baadhi ya sharti lazima azifanye. Miongoni mwazo ya kwamba binadamu huyu lazima ajute kwa yale makosa aliyoyafanya, na jambo jingine lazima ajute na ajitoe katika madhambi yale, wala asiwezi kurejea tena. Na jambo jingine ya kwamba katika toba hiyo labda alimdhulumu mtu au alimpokonya mtu mali yake ama kitu chake, basi mtu yule atatakiwa akirejeshe kitu kile kwamba kuwa kakichukua kwake kitu hicho. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, ya kwamba wewe Muhammad waambie hao, waambie waja wangu ya kwamba wale ambao kuwa walichupa mipaka kwa nafsi zao katika kukosea, basi wasikate tamaa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi yake yote. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye mwenyewe amesifu nafsi yake kwa kusema innahu huwa tawwabu rahim, ya kwamba hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupokea toba za waja wake na ni mwingi wa rehma kwa waja wake. Hivyo ndugu zangu Waislamu, aqulu lakum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.